Tanzania kukiwa bado kuna fukuto la hisia mbalimbali ambazo zinaendelea kuwakumba Watanzania wengi kuhusiana na jambo ambalo limejitokeza leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam katika Mahakama Kuu, watu wa Tanzania kupigwa na jeshi la polisi, huku jeshi la polisi likitoa taarifa kwamba watu wao walileta fujo, waliwavamia baadhi ya askari wa jeshi la polisi. Mwandishi mwandamizi wa habari nchini Tanzania Manyerere Jackton anasema, "Hey Tanzania, ni uchungu mkubwa kushuhudia polisi wetu, watoto wa taifa hili, wakigeuka chombo cha mateso dhidi ya ndugu zao wenyewe. Tumewaona wakipiga raia wasio na hatia, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwepo mahakamani, tena Mahakama Kuu, kutafuta haki, mahakama ambayo ingejaa usawa na heshima imegeuzwa uwanja wa maumivu na dharau. Manyerere Jackton anasema tuulize, iweje Watanzania wapigane wao kwa wao kana kwamba ni maadui wa milele? Anasema iweje polisi ambao tumewazaa na kuwalea sisi wenyewe watumie maguvu ya virungu, teke na vitisho kwa damu yao wenyewe? Hawa waliopigwa, waliodhalilishwa ni watoto wa mama wa Watanzania. Kama wao polisi ni dada na kaka wa familia za Tanzania kama wao. Manyerere anasema siku wananchi wakichoka kupigwa itakuwaje? Historia ya dunia imetuonya, taifa lolote linalokandamiza sauti za wananchi wake hatimaye hukumbana na mlipuko wa ghadhabu ambao hauwezi kuzimwa na risasi wala virungu. Manyerere Jackton anaendelea kwa kusema kwamba Nepal na mataifa mengine mengi yameshuhudia maumivu ya uonevu yakibadilika kuwa mlango wa mapinduzi ya wananchi. Je, sisi hatujifunzi? Nani katuroga? Polisi sio maadui zetu, wao ni walinzi tuliowakabidhi dhamana ya maisha yetu. Lakini wanapogeuka na kuwa silaha za kupiga, kujeruhi na hata kuua, tunabaki kujiuliza, Tanzania inaelekea wapi? Taifa letu halihitaji risasi wala mabavu kulinda heshima yake, bali haki, heshima ya utu na huruma. Mwandamizi Manyerere Jackton anaendelea kwa kusema kwamba Tanzania, tusimame sasa, tuseme kwa sauti moja, hatutaki tena kuumizana. Haki si zawadi, ni haki ya kila mmoja. Polisi waache kutumia manguvu ya kuumiza, serikali iwajibishe wahusika, na wananchi tuendelee kudai amani yenye usawa na haki, na si amani ya hofu, kwa sababu mwisho wa yote Tanzania ni yetu sote, na hatuwezi kuijenga kwa maumivu ya ndugu zetu. Haya nayo yana mwisho. Manyerere JN, Dar es Salaam. Hii ni makala fupi ambayo ameiandika Manyerere Jackton akieleza hisia zake kuhusiana na jambo ambalo limetokea jijini Dar es Salaam kwa baadhi ya Watanzania kupigwa na jeshi la polisi ama baadhi ya askari wa jeshi la polisi wa Tanzania. Tafakuri hii ituendee kila mmoja katika moyo wake.
Mimi ni msimulizi wako tu Gordon Karurunga, unakaribishwa nawe kutoa maoni yako katika ukurasa huu wa Nyikani TV Africa. Lakini pia Clement Magembe ametoa maoni yake kupitia ukurasa wa Facebook wa Manyerere Jackton akisema, kamanda, ukiona unyama hadharani ujue wameamua kutuamsha wananchi usingizini. Chuki na ukatili kwa watu wasio na hatia ni funzo kubwa kwa wananchi. Anasema polisi ni chombo cha kuchochea wananchi kudai haki zao na demokrasia za kweli duniani kote. Ukiona polisi wanafurahia wananchi ujue wote hawana njaa na stahiki zao wanapata, japo ni ukatili wanaofanya, na wapongeza sana. Ngoko Innocent anasema upo sahihi sana, hapa tunapanda mbegu mbaya sana kama taifa. Rashid Mkwinda anasema nimeandika nimefuta, nimeandika nimefuta, nikajiuliza maswali mengi. Hawa askari wanatumwa na nani kufanya unyama huu? Au wanapandikizwa ili watu waichukie serikali? Hapana, sifikirii hili. Je, hivi huko hakuna mtu mwenye hofu ya Mungu aliyeingia msikitini na kanisani, mwenye huruma ya utu, mwenye nyama na damu kama hao wanaoteseka namna hivi? Wanajua kuwa kuna siku watatakiwa kumjibu Mola wao? Hapana, najiuliza nakosa majibu mengi. Nini hatima ya hili? Ni kwa hii siasa au kuna jambo jingine? Yuko nyuma ya nani? Yuko nyuma ya haya? E Mola wetu, wazindue hawa watu ili wajue wajibu wao. Robert Kiarua anasema anajaribu kufikiria kwamba haya wanafanya huku kamera zikiwamulika. Sasa hebu tujipe muda tutafakari yanayofanyika gizani ni mabaya zaidi. Rashidi Taka anasema hakika Manyerere umesema kweli. Kundaeli Jonathan anasema inakera sana, sijui hawa polisi wetu ni wendawazimu au la. Binadamu mwenzako Tanzania unamuumiza kisa unalindwa na dola. Dani Matiko anasema raia tu wa kawaida wanapigwa na mafimbo kama wanyama. Hii si sawa kabisa. Mungu akitaka kutoa adhabu kwa upande mmoja husika huwa kwanza wanaochochea hasira upande mwingine. Karibu